It's you.
Aro.
Haro, haro, haro.
18 supu, 18 bora.
What does that mean?
Sherekta wakembeshe.
What does that mean? What does that mean?
18 supu.
Aha.
Nasikia ni miaka 40 ya full vibes, full entertainment.
Okay. Nani wanasherekea 18 supu?
Ai, sasa hapo ndo unajua sometime una just una move with the wave.
Okay.
So siwezi kubali kuachwa nyuma.
Aha.
Unajua pia nilipiga like 3 good days. Naingia pale hiyo kitu ina trend, naona kila mtu anasema kwamba ro 18 supu, 18 bora.
Aha. Mm. Mhm.
So nikafikiria maybe nikajoin maybe na kada from 18 to 21.
Mhm. Mm. Aha. Aha.
But
That was not the case.
it wasn't the case.
Ilikuwa ina trend wapi? TikTok ama TikTok?
TikTok najua like maGen Z wako TikTok mara mingi, so there is where the information inakuwa spread.
Mm. Aha.
Kukuja kujua ni kwamba wanasema ni 40 years of enjoyment.
Mhm. Mhm. Eh.
It's like an anniversary ama ndo inaanza sijui hivyo, but anyway we are back.
Mm. Mhm. We are back. Tulikuwa tumepotea kidogo for some like 2 weeks, but for good reasons, because now we are back and we are back with good things.
But kwa nini tujirudishe on a girlfriend's day?
Today, 1st of August, that is Girlfriend's Day.
Hey, it's 1st of August.
Mwanzo nani aliweka hii siku hapa?
Mimi leo najua kwamba waga nafanya research.
Mhm.
Kukuja kufanya research, unajua leo kuko na so many things zinakuwa celebrated on 1st of August.
Mhm.
Kuna Beer International Day.
Ay, okay.
Alafu siku ya jana 31st of July, kumbe inakuanga siku ya International Orgasm Day.
So, mhm. I mean, August imeanza aje?
Yes.
But anyway, maybe kama leo ilikuwa kusherekea Girlfriend's Day, mwanzo tunapaswa kuelewa who is a girlfriend.
Yes. A girlfriend.
Yeah.
Ah, you can define cause unajua mimi ni still nadai yule mwalimu wangu wa English pesa. Hakufanya ile kazi inafaa.
Okay, in proper English, a girlfriend, watu wataielewa kwamba ni msichana ambaye ni rafiki yako, lakini jinsi ambavyo inatumika na wengi ni kwamba ni mtu ambaye uko na mahusiano ya kimapenzi naye.
Naam. Kubla hu zaklama.
Hapana, ni mtu ambaye mna mahusiano, labda mnaenda on a date and everything, but hamjafikia kiwango fulani. Kwa hivyo ni ule urafiki wa kimapenzi, lakini haujafikia kiwango fulani. Maanake ukipita kiwango fulani, mnaanza kumuita fiance, alafu ina move to wife na mambo kama hayo. So hivyo ndivyo naweza define.
Alafu pale mambo ikienda vibaya anakuwa baby mama.
Yeah. Anakuwa baby mama, ex, divorcee, and the rest is history.
So nimejaribu kufanya research.
Aha.
A person, the term girlfriend is a personal connection and affection between individuals, often involving emotional support, a companionship and shared experiences.
Aha. Mhm.
Yes.
Okay, so si lazima ikuwe ni mapenzi yale ambayo tunajua.
Hey, si unajua pia like constant ya watu wenye wameweka kwa mindset yao, it's hard kuitoa.
Aha.
So just move in the way vile kuko.
Sure. But ni kama tu rafiki, girlfriend, unasikianga wasichana wanaitananga girlfriend.
GFF.
GFF. So it's one and the same, but ni hiyo notion kwamba girlfriend ni yule mtu ambaye labda mnahusiana kimapenzi naye. But yeah, so what do people normally do? Nilikuwa, cause mi napenda Facebook unlike the rest of the applications, cause to me and my career inani Facebook unapata information from wide range of ni zile zinatolewa TikTok, zinatolewa wapi, zote zinakusanywa kule. So as I was going through Facebook today, sikuwa najua leo ni siku gani. So I just saw, walai, my friend, it's true.
Hata kujifanya like you are outdated, my brother.
I didn't know.
Au kuanza kusumbuliwa jana.
My friend, tulia nikupatie story. So nikapata watu ati, oh, sijui nani amekupost kama hujapostiwa. And then I was like, eh, kwani leo ni siku gani? Ndio nikajua it's Girlfriend's Day. Lakini mimi sijapata kupost mtu. Hata memes yenyewe sijapost leo. So iweje nitapost mtu?
Mi naona tu like sitapewa pressure. My lifestyle, I'm the one to decide what to do, at what time, when, where, what. But leo umesema kwamba you like using Facebook.
I like using Facebook.
Ni since then ama ni baada ya hii mshtuko wa Kenya kupewa pale, unajua kwamba everyone is chasing the bag?
It's because of some personal reasons why I prefer Facebook than the rest of the applications.
Kuna mdem fulani alikuwa akinichocha like mi siwezi tumia Facebook, ati Facebook ni ya wazee.
Ni ya wazee, ni ya generation, inaitwa generation what?
Alpha, millennial, millennials.
Hata si millennials.
Kuna Gen Z, Alpha, millennial.
Boom, sijui boomers.
I think we should research on that.
Kuna boomers, maanake millennial na Gen Zs and the Gen Zs hatuko mbali sana. So we are youth actually, 'cause youth seen at stretch up to 30 something, I think.
Generation classification.
Yeah, classification. Kuna boomers, kuna millennials, then Gen Z, and then alphas ni wenye wamezaliwa around from 2015 to date.
Generation Alpha.
For the Gen Zs ni from 1997 to around 2014.
Okay. Generation classification.
2014 hapo hivyo. Yeah, but watu wanajichosha, lakini mi nimeangalia status zangu, nimeangalia stories, sijaona mtu amepostiwa. So you should know your friends.
Na mademu anajipostingi wenye.
You should know your friends.
So, Generation X, these are the people born from the year 1965 to 1979.
Aha. Okay.
Millennials, born in the year 1990 to 1994.
Millennials.
Generation Z.
Hao sasa millennials ni wazazi wa Gen Z.
Gen Z walizaliwa mwaka 1995. Nimejaribu kuongea Kiswahili jameni.
Ehe, 900.
Inakuanga hivyo by the way hadi 2012, ha?
Yeah.
Ambao wanasema kwamba yeah, 2012.
Yes. Hadi 2012. Okay.
Alpha from 2013 to 2025.
Aha.
My brother.
Yes.
Sahii hauna inaitwanga hata sahii acha tuika hivyo.
To 2025.
Yeah. Mwaka hii, mwaka inasema hadi mwaka huno.
Oh, mwaka huu ndo mahali ambapo tumefikia.
Yes.
So yenye itakuja tutaita aje?
The research I think wamelala kidogo.
And by the way, what's the meaning of these words? Like millennial?
Boomers, Gen X, Gen Y, Gen Z.
Uh-huh. What's the meaning of like those words?
This is the difference of the years that you were born. Kuna difference like from 2013 to 2025, hiyo ni miaka ngapi? Haraka haraka, mathematics ulipata ngapi?
Ati uliza tena swali.
2013 to 2025, hiyo ni miaka ngapi?
Around 15, 16, 17 years.
1995 to 2012.
But where's the word alpha?
Ai bana. Kuna hizi vitu nilisoma pale kwa chemistry. I don't know kuna gamma. Hizo vitu like ai, Chemistry, yeah.
Chemistry? Generation Z?
Au kusoma hizo vitu gamma nini nini?
No.
Basi pia we mahali ulisoma.
Mi nilifanya chemistry but sikumbuki ama nilikuwa nalala hiyo darasa.
Wewe ni mtu wenye chemistry yenyu ilikuwa inaekwa after lunch. Na the meal.
Most of them after tumekula ugali and some beans.
Ehe. But mimi hatukuwa tunapenda chemistry for real, let me just tell you.
Mi hata mimi I can't lie. Chemistry, sciences. No, but nilikuwa napenda Facebook ikiwa form one. Ni juu ilikuwa rahisi hiyo wakati. I used to love FB, Facebook, I mean physics. Nilikuwa napenda physics. Tukiambiwa mambo na force, push, pull and everything.
Nikupe story.
Nipatie.
Mimi kuna ile time ya kuchoose subjects.
Aha.
Kuna ile ambayo kwamba mnapangiana like tuko na dream moja maybe ya kukua journalist. So tuchukue hii English, tukue tuna score hivi, then to work out on our other subjects. Nikasema like mimi CRE nimesoma from Sunday school mpaka saa hii. Let me go for physics.
Ah, so ukadrop CRE.
CRE nikaendea physics.
Aha.
Kufika kule sasa tulikuwa wengi. Na pia the other thing kulikuwa kuna mwalimu atufunzi. Tukaambiwa kule physics like tunahitaji kuwa filter out.
We.
Tukapewa pale kuna kale ka exam. Tukaambiwa this it will be out of 80. Out of 80 pass mark 40.
Yeah.
My brother.
Ulipata ngapi?
Mimi niliendea tena CRE. Mungu haufai kumwacha.
Haya, by the way, mi vitu zenye zinanipatia pressure kwa hii life, mimi nilisema staki. Mambo zingine unaambiwa sijui, no, physics no.
I don't know, kuja sijui kuwa engineer kwa unaambiwa kwa KCSE haina E.
Physics no. I don't know.
But
Mimi I did history and okay, I did physics up to form 4, but I did physics because I couldn't choose chemistry or biology.
Chemistry nilikuja kuipenda pale.
Okay, sorry for that.
Chemistry ilikuja kuipenda form 4. Unajua form 4, we were the worst class ever. So walimu wakaamua like tuwapee hawa watu the HODs. HODs wote walikuwa wanatufunza. So ikakuja at a time like mkiona wakaanza kutubeba ufala. Mi naongea tu like pale nje, maybe you are the teacher ulinifunza. Chunga sana. Wakaanza tu like pale kila class iko na double. Na kuna ile like Teacher Paul na Teacher Saul tunapatana.
Oh, yeah, it used to happen.
So like chemistry inafuatwa na English.
Double lessons.
Mi naambia mtu wa English like nipe your class, then kesho nitakupea. So ikicheki hivyo like chemistry.
Wacha nikwambie chemistry, because we did chemistry up to around mpaka form 2 ndio tukachagua, si ndio? So chemistry ilikuwa inabamba wakati wa kwenda lab because mnafanya experiments and then mkiwa lab si kama time ya class, it used to break that monotony and then the experiments were so fascinating.
Unachanganya changanya. It was social.
Like Yeah, social, you see things like
But kuna dem niliwahi kumpatia huko lab. For real, let me just speak this out.
Kumpatia, what do you mean?
Ni kuwai dem kwa laboratory. Hiyo siku ilikuwa ni ile first time tunaingia kufanya food test. Kuingia food test, mimi nimekuwa bread boy since before. So tukapewa pale, unajua kwamba ni 40 minutes. The girl, she's next to me. Kumcheki pale dem afanyi kitu yoyote. So nikasema like let me just act like a man.
Wataka kumwonyesha experiment, filtration.
Sio hivyo. Nikamwambia tu like though sitaki mtu afanye vile nilifanya. I know I did wrong. Nikamwambia like mdem, just cool down. Nikachukua ile pepa yangu nikajaza kila kitu. Alafu nikamwambia hiyo yako usiandike G, usiandike jina. So we exchanged. Yake nikamwambia usiandike kitu. So the answers zenye niliweka kwa ule mdem nikaweka kwangu. So nikamwambia after you've done, maliza tu hivyo. Mi niliona like it's a way of winning
So like basically you wrote an exam for her.
for a lady. Yeah.
Kijana, una simp. You are simping.
And simps always will always see dust.
Na leo Anyway, naona time imeisha. That was our time. Of course, back with another episode with a different topic. My name is Paul Muniu.
And this is Saul Thoya. Anasema kwamba this episode is Saul and Paul.
Saul and Paul.
Ever.
By the tutaongelea hiyo story ya Saul and Paul.
Lakini
Mbona ulichagua kubaki Saul na unajua vizuri kwamba Saul ilibadilishwa ikawa Saul, ikawa Paul?
On our next episode, keep on that. Keep watching.
Bye bye.
Like, subscribe, comment. I'll be replying to every comment.
Comment, share.
I assure you guys.
Yeah.
Na pia mtafute wapoa. Msikuwe tu mko hapo after the.